Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia au katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia ghazwati Tabuk, kisha tukaangazia wale ambao waliobakia na hao hujulikana kama mutakhallifin. Na hawa mutakhallifin ambao hawakuenda kuhudhuria vita vya ghazwati Tabuk, tukaeleza wako katika kundi nne. Kundi la kwanza ni wale ambao ma'dhurun, wale ambao wana udhur, wamepewa excuse. Na katika wale ambao waliopewa udhuru wasihudhurie vita vya ghazwati Tabuk ni wale ambao ni madhuafa, hawakuwa na uwezo ya kuweza kwenda katika vita, imma kwa sababu ya hali yao ya kifedha na mali, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwasharitisha watu ambao wanaenda jihad katika vita vya Tabuk waende ili hali wanajiweza, na kwa sababu safari ni mbali, lazima wajipange kisawasawa. Hali hii ikapelekea baadhi ya Waislamu kushindwa kwenda, wakawa mpaka wanahuzuni na wanatokwa na machozi kwa sababu wameshindwa kupata mali ya kuhudhuria jihad. Kwa hivyo kundi la kwanza ambao waliokuwa na udhur ni watu ambao hawakuwa na uwezo wa kifedha kimali. Katika hao hao ambao waliopewa udhur ni watu ambao ni wagonjwa. Kama mtu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na maradhi, alikuwa amepewa udhur. Kadhalika wale ambao waliopewa udhuru ni wale ambao walikuwa na ulemavu, imma ni kipofu ama ni kiwete. Allah asema laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridhi haraj. Hakuna haraj kwa mtu ambaye ni kipofu, hajalazimishwa kwenda jihad. Hakuna haraj kwa mtu ambaye ni kilema ama ni kiwete, hawezi kukimbia, yotembea kwa mguu mmoja. Na pia wale ambao waliopewa udhur ni wale ambao ni wagonjwa, wana maradhi, hao pia wamepewa udhur. Sasa iweza kuwa mtu ana uwezo wa mali, lakini hivyo hivyo ameambiwa wewe una ruhusa usije kwa sababu ya hali yake ya kimwili. Katika wale ambao pia walipewa udhur ni wale ambao walikuwa ni watoto wadogo ambao hawajabalighi, kadhalika wanawake. Sasa hai ni kundi la kwanza ma'dhurin, wale ambao waliopewa udhur kwa sababu kulingana na hali yao, ima ana udhaifu katika mali yake, ama ana udhaifu katika afya yake, ama ana udhaifu katika maumbile yake na mwili wake, au labda ni mwanamke, au labda ni mtoto. Kwa hivyo haula almadhurun. Kwa hivyo hili ni kundi la kwanza ambao hawakuwa ni wenye kuulizwa kwa nini nyinyi hamukuhudhuria katika vita vya Tabuk. This is the first group. Kundi la pili tumesema ni kundi nne. Kundi la pili ni watu ambao wana uwezo wa mali, wana uwezo wa kimwili, wana uwezo wa kiafya, hawakuwa ni wagonjwa, wana uwezo katika kila njia, lakini waliambiwa wasije. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwabakisha, bali walitaka kwenda, lakini Ar-Rasul aliwaambia bakieni nyinyi, msiende, lazima wabakie watu wachunge Madina. Na kuna sahabi watatu mashuhurini ambao Ar-Rasul aliwalazimisha wabakie, mmoja wao akiwa ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nataka kwenda jihad, na uwezo wa mali na uwezo wa kimwili na afya, niruhusu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia bakia, lazima abakie kiongozi katika mji wa Madina, amir abakie, mtu mwenye kupeleka mambo ya watu na mtu mwenye kuwa kiongozi. Kwa hivyo akaambia thawabu yako iko pale pale, lakini kwa dharura ya uongozi bakia nyuma. Kwa hivyo akabakishwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Si yeye peke yake, wengine ambao waliobakishwa mathalan ni Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu, mwingine ambaye alibakishwa aswalishe msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahabi ambaye alikuwa ni kipofu na aliambiwa pia adhini, ni Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu arda. Kwa hivyo kundi la pili ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk ni kundi ambalo walikuwa na uwezo, lakini Rasul aliwabakisha, aliwaambia nyinyi bakieni, japokuwa mna uwezo na mwataka kwenda, lakini bakieni.
Isipokuwa Abdullah ibn Umm Maktum alikuwa ni kipofu, alikuwa akisema ya Rasulullah, japokuwa mimi ni kipofu, niruhusu niende nishikilie bendera, hata kama sitaona adui, sitamuona adui, lakini wacha nishikilie bendera, yani isionekane bendera ya Waislamu imeanguka, nipe hiyo kazi. Kundi la nne au kundi la tatu katika hizi kundi nne, tumesema kundi ya kwanza ni watu ambao wana udhur, ma'dhurun, wana excuse, wamepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu. Kundi la pili ni watu ambao waliopewa ruhusa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wana uwezo na wataka kwenda, lakini walibakishwa, ar-Rasul aliwabakisha kwa maslaha sallallahu alayhi wasallam. Kundi la tatu ni wale ambao hawakuenda na hawajapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu wala hawajapewa ruhusa na mtume wake. Walikuwa na uwezo wa afya katika mwili wao, walikuwa si wagonjwa, mwili wao umekamilika, si vipofu, si vilema. Allah amewapatia uwezo wa mali. Sasa hawa na hawakupewa ruhusa na mtume, walikuwa wanajivutavuta, wasema tutajiandaa kesho kesho kesho, mpaka jeshi likafika mbali, mpaka siku jeshi walipoamua kutoka Madina wasema kesho kesho kesho, mpaka jeshi lilipofika mbali kabisa wakaona hatuwezi kwenda, mpaka watu warudi. Sasa hapa hawa ndo tunaokusudia almutakhallifin, waliobakia nyuma. Na waliobakia nyuma walijibakisha wao, hawakubakishwa na Mwenyezi Mungu wala hawakubakishwa na mtume wake, ni wao wenyewe kwa uvivu wao na kwa kujivutavuta kwao ndo wakabakia nyuma. Alafu kuna kundi la nne, ni watu ambao walibakia nyuma wala hawakupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu wala hawakupewa ruhusa na mtume wake, na juu yake walikuwa hawataki kwenda toka mwanzo, kwa sababu walikuwa na nifaq, walikuwa ni munafiqin. Tofauti ya kundi hili la nne na kundi la tatu ni kwamba hawa watatu, kundi la tatu walikuwa wako tayari kwenda, lakini walikuwa they were lazy, kesho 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 ikawapita. Lakini hili kundi la nne walikuwa na uwezo wa mali, walikuwa na uwezo wa afya, walikuwa na uwezo wa kimwili, hawakupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, hawakupewa ruhusa na mtume wake, bali walikuja saa zingine wanaapa kwa uongo, wasema wallahi ya Rasulullah, mimi sisikii vizuri. Ar-Rasul ambia basi bakieni. Na yajua Rasul kwamba hawa ni waongo, na hao ilikuwa ni kundi ya munafiqin. Sasa ikiwa hizi ni kundi nne, tulisema wa kwanza wamepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, kundi la pili kina Ali ibn Abi Talib wamepewa ruhusa na mtume wake kwa dharura na maslaha wabakie Madina. Kundi hili la tatu almutakhallifin ndo hao tumewaangazia katika darsa iliyotangulia na tutamalizia katika darsa ya leo. Na pia hapo baada hapo kulikuwa na kundi ya munafiqin zaidi ya watu 80. Ar-Rasul aliporudi Madina wakaingia msikitini, wakawa ni wenye kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema, wallahi ya Rasulullah, sisi tulikuwa na dharura, tulikuwa wagonjwa, na ili hali wanaapa kwa uongo, ili hali wanaapa kwa uongo. Sasa kundi hili ambalo la mwisho ni munafiqin, waliamua kusema uongo ili wajiokoe. Ama kundi la tatu ambao walikuwa na uwezo na ni waumini, lakini ni uvivu na kutaka kufanya mambo kesho na kesho, ndio ikawafanya wafike pale walipofika. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, sisi we don't have any excuse, na uwezo wa mali na uwezo wa kimwili, sikuwa mgonjwa, nilikuwa nasema tu kesho kesho. Miongoni mwao alikuwa ni Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Tuliwaangazia wale ambao waliokuja msikitini, katika hao ambao walikuwa ni wenye kujivuta na ni waumini, lakini kule kusema nitafanya kesho kesho mpaka ikawapita, idadi yao walikuwa ni watu 13, na munafiqin walikuwa takriban watu 80. So munafiqin walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema, ya Rasulullah, sisi tupe ruhusa, sisi twaomba utusamehe, tulikuwa na dharura, ili hali ni uongo, na Allah yajua kwamba ni uongo. Ar-Rasul akamwambia, kama kweli mlikuwa nyinyi mna dharura, basi hakuna masulia wala hakuna iqab wala hakuna punishment mtapata, nendeni. Hawa wakaona kwamba kwa ujanja wao wa kusema uongo kwamba wamejiokoa. Waumini wale 13, 10 walikuja msikitini wakajifunga ndani ya msikiti, wakachukua kamba wakafunga miguu yao katika nguzo ya msikiti, 10 katika wale 13.
Sasa hawa walipokuja wakajifunga wakasema, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akauliza, man haulai almuthiquna au muthiquna anfusahum bisawari, ni nani hawa ambao waliojifunga kamba katika msikiti, katika nguzo za misikiti? Akaelezwa, ya Rasulullah, huu ni Abu Lubaba wa ashabu. Abu Lubaba pamoja na wenzake wakasema hawatoki msikitini mpaka Ar-Rasul awafungue, kuonesha kwamba Allah amewasamehe. Ar-Rasul akasema mimi si mwenye kuwafungua, labda Allah atoe ruhusa. Wakajiingiza ndani ya jela, ndani ya msikiti, wakajifunga kwa muda hizo zote. Wakaenda wakitoka msikitini, ima ni haja ya kwenda choo, wakija wanajifunga. Hasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam naye akawacha hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Na wengine akharun, wengine i'tarafu, wamekiri, wamekubali. Na katika darasa iliyotangulia niliangazia umuhimu wa mtu kukubali makosa yake. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wakachanganyisha amali mbili, amali iliyokuwa nzuri na amali iliyokuwa mbaya, mema na maovu wamechanganyisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema asa Allahu an yatuba alayhim, huenda Allah akawasamehe. Na ili hali Allah akisema mimi huenda nikawasamehe, bimaana ashawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, kwa hakika Allah ni mwingi wa kuwasamehe na mwingi wa kuwahurumia waja wake. Tumomba Allah tusamehe na atuhurumie na sisi. Allahumma ighfir lana warhamna. Sote hapa tulipokaa ni kama hawa masahaba, tumechanganyisha mazuri na mabaya, sio? Hakuna malaika kibene. Kama Allah alivyowasamehe wao, na sisi pia Allah tusamehe. Wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Hasa katika 13, 10 wamesamehewa. Hawako wangapi ambao hawakujifunga ndani ya msikiti? Watatu. Hao watatu ndiyo mmoja wao ni Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu na wengineo wawili. Sasa Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu alituangazia hali yake vile ilivyokuwa na tulizungumzia kwa undani. Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituamrisha tuwe ni wenye kwenda jihad. Asema na mimi nikajivuta, na mimi nikajivuta. Kwa nini Ar-Rasul yauliza kwa nini hamkuja jihad? Why? Kwa sababu kuna hali tatu ikimpata mtu jihad inakuwa ni fardhu ain. Kuna hali tatu ikikupata jihad inakuwa ni fardhu ain, ni lazima. Kama vile saizi tutakuja tumeswali maghrib, baada ya darsa tutaswali isha. Isha ni fardhu ain, sio? Na ni lazima ain, bimaana kwa kila mmoja. Hali tatu jihad inakuwa ni fardhu ain. Hali ya kwanza, idha stunfirtum fanfiru, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mkiamrishwa na kiongozi mutoke, amir au ni khalifa wa Islamu au ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia twendeni, nyinyi mmeamrishwa na kiongozi, twendeni jihad. Au katika list, orodha ya majina, jina lako likawekwa na amir ndo ametoa amri na wewe umewekwa katika orodha ya majina, hapo inakuwa ni lazima kwenda jihad. Ndio maana Rasul amekuwa ni mkali kwao, kwa sababu jihadi kwenda Ghazwati Tabuk haikuwa ni jambo ambalo ni rahisi, ni jambo ambalo Waislamu wote wa Madina waliamrishwa. Sijui kama tuelewana. Na katika fiqh na katika ahkami sharia, hali tatu jihadi inakuwa ni lazima. Ya kwanza, amir akiamrishwa hayya ala aljihad, kama vile Rasul alivyoambia masahaba hayya ala aljihad. Hali tatu tumesema. Hali ya pili ni pale uko katika nchi yenu ya Kiislamu mukavamiwa na maadui, huweze kuhama nchi hiyo ukasema naenda kwengine. Madamu wameingia kwenu, madamu wameingia mji wenu na nyinyi ni maadui wamekuja kuwapiga vita kwa ajili ya Allah na mtume wake, hapo hauna khiari, unabakia na unapigana.
Inakuwa ni fardhu ain, kama vile kuswali dhuhur na asr na maghrib na isha. Pia katika hali hiyo jihadi inakuwa ni lazima. Tumesema jihadi inakuwa ni lazima katika hali ngapi? Hali tatu. Hali ya tatu ni pindi idha iltaqa alfi'atani, pindi munapokutana kundi mbili. Haikuwa lazima, amir hakukulazimisha, maadui hawajakuja kuwavamia, labda wameenda nchi nyingine mbali, wewe ukaamua kwenda. Sasa ukienda pale katika hali hiyo na maadui mko wako mbele yenu, hapo huruhusiwi kukimbia. Hali hiyo unabakia na unakuwa ni mwenye kupigana mpaka imma nasr au shahada au Mwenyezi Mungu alete faraja kwake kwa njia nyingine. Kwa hivyo hali hii ya tatu jihad inakuwa ni lazima idha iltaqa alfi'atani, kundi mbili zinapokutana. Na ukikimbia katika hali hiyo inakuwa ni katika akbaril kabair, ni katika madhambi makubwa, ni kama vile umezini, umeua, yuko katika hiyo kundi akbaril kabair. Bali katika sheria inajulikana atawalli yawm az-zahf, siku ya mapambano ukakimbia, hali ya mapambano ukakimbia. Ndio maana wale masahaba ambao waliokimbia katika vita vya Uhud walipowapata habari kwamba Rasul ameuawa ili hali ni uongo, ilibidi Allah awasamehe. Ikashuka aya kwamba Allah amewasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo ametuumba, humsamehe atakaye, sio? Allah aliwasamehe. Kwa hivyo ulama wamesema hali hizi tatu jihadi inakuwa ni lazima. Kiongozi akikwambia twende, Ar-Rasul asema wa idha stumfirtum fanfiru, mkiambiwa tokeni mutoke, you drop everything. Ni kama vile uko ofisini ukasikia adhana al-isha, utakuja kuswali ama utamaliza kazi? Utakuja kuswali, you drop everything, utaacha ufanye nini? Uje. Kwa hivyo hizi ni hali tatu jihad inakuwa ni fardh ain kwa kila mmoja per person. Siku ukiambiwa twende na kiongozi, la pili mmevamiwa katika mji wenu ama nchi yenu na maadui, la tatu mmekuwa mko katika hali ambayo mko katika vita, hali ya mapambano, hapo huruhusiwi kukimbia, inakuwa ni lazima kwako. Hasa huenda mmoja akajiuliza, kwa nini Rasul amekuwa mkali kwa hawa? Amekuwa mkali kwao kwa sababu Allah amejalia kwamba ni fardhu aini. Ni kama mmoja wao hakuswali ama hakufunga Ramadhani, Ar-Rasul aweza kuwasamehe mpaka Allah ashukishe wahi kufanya nini? Kuwasamehe. Ndio maana wale walipojifunga msikitini wakasema mpaka Rasul atutoe hapa, afungue kwa mkono wake tujue kwamba tumeachiliwa. Ar-Rasul akasema mimi sina haki hiyo mpaka Allah afanye nini? Atoe ruhusa. Na Rasul was strict kwa sababu ilikuwa ni fardhu ain, wamekimbia faradhi ambayo ni lazima kwa kila mmoja wao. Sasa wakumi wamesamehewa, sio? 80 wamekuwa ni wajanja munafiqin, wakajifanya wasema uongo, lakini baadaye tutakuja tutaona they will pay the price, kwa sababu uongo itakusaidia katika hali hiyo ulipo, lakini baada hapo inakuja kukuangusha. Na shida ya uongo ni kwamba kila unaposema uongo ujiokoe, wahitaji uongo mwingine kuweza kuziba ile uongo wa kwanza, na wahitaji uongo wa tatu kuziba uongo wa pili na wa kwanza. Kisha itakuja siku moja, ni kama bricks umeweka, siku moja ikitolewa jiwe moja inafanya nini? Yote inaporomoka. Atajua na siku zile kumbe alitudanganya, na siku zile pia alikuwa. Kisha inakuwa ni shida. Baada hapo ukisema ukweli hakuna mtu afanya nini? Akuamini. Ayuha almu'minun, hali ikiwa ni hii, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mkali sana kwa hawa masahaba, si kwa sababu nyingine ila ni kwa sababu jihad ilikuwa ni fardhu ain, kwa sababu aliwaamrisha watoke na hawakutoka. Nikiwauliza hali ngapi jihad inakuwa ni fardhu ain? Tatu. Ya kwanza mkiamrishwa na kiongozi na amir. Hali ya pili mkivamiwa na maadui. Hali ya tatu mko katika safu, mko katika safu. Tayib, hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam ikawa sasa wamebakia watatu katika waumini. Hasa Ka'b ibn Malik asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam falamma fa'ala dhalika jaa al-mukhallafun. Tulisema Ar-Rasul mwanzo aliporudi Madina Aliingia msikitini akaswali raka mbili, akaanza kuwasalimia watu. Kisha wale ambao hawakuja katika jihad takriban watu 100 wakaja, zaidi ya watu 80 wakaja, ili hali ni munafiqin waapa kwa uongo. Na Ka'b ibn Malik asema Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita vya Tabuk, alipokuwa ameenda, lilipobakia Madina nilikuwa nasikia vibaya sana katika moyo wangu. Kwa nini? Asema niliona waliobakia ni watu katika kundi mbili, ima watu ambao wamepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu au mtume wake, au hali ya pili watu wanajulikana kwamba ni munafiqin. Sasa sema na mimi nikijiangalia sijapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu wala sijapewa ruhusa na mtume wake, na pia sitaki kusema mimi niko pamoja na nani, munafiqin wanaodhihirisha imani na wanaoficha ukafiri katika nyoyo zao. Asema jambo hili likawa lanitia huzuni, kila nikipita Madina naona imma mtu ajulikana kwa nifaq ama watu ambao waliopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asema tukifika pale Rasul alipoingia, falamma fa'ala dhalika ja'ahu almukhallafun, wakaja waliobakia nyuma, fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lah, wakaja sasa munafiqin wanaomba udhur na ili hali wanaapa, sema wallahi ya Rasulullah, siku hiyo nilikuwa na homa ya ajabu, nilikuwa mgonjwa, nilishindwa kuinuka. Ya Rasulullah, nilikuwa hivi ya Rasul. Tena wakiapa kiapo, yahlifun wallahi, twakuapia, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Yani uongo juu yake, kiapo, watumia jina ya Allah kwa uongo, tena wamfanya Allah awe shahidi ili hali wajua kwamba wewe wasema uongo. Yani khubth wa dha'f al-iman ila hadha al-hadd. Wa kana bid'atun wa 80 rajul, na walikuwa over 80 people wamekuja. Faqabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaniyatahum wa bay'ahum wastaghfara lahum. Wakaja wakifika, Ar-Rasul akamwambia sawa, madamu mmeapa na mmesema nitakubali kiapo chenu, ili hali Ar-Rasul yajua kwamba hawa ni waongo, lakini madamu wamenidanganya kupitia Mwenyezi Mungu nitawacha hivyo hivyo, lakini baadaye Allah atawakashifu. Akawachia siri zao na aibu zao kwa Mwenyezi Mungu, ambia ni hivyo basi sawa, nyinyi hamna shida, bakieni. Asema fajituhu, nikaja mimi. Qala asema nilipomsalimia, qala falamma sallamtu alayhi tabassama tabassum almughdab, niliwaambia katika darsa iliyopita. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nilipokuja kumsalimia, ile salamu alivyopokea alicheka, lakini kicheko cha mtu ambaye ana hasira. Unajua kicheko cha mtu ana furaha, sio? Kicheko cha mtu ana hasira sivyo? Wajifanya wacheka, lakini asema nilijua kicheko hichi ni kicheko cha mtu ana hasira. Qala sallamtu alayhi tabassama tabassum almughdab thumma qala ta'al, njoo wewe Ka'b ibn Malik, njoo hapa. Qala faji'tu amshi hatta jalastu baina, asema nikaja taratibu nikakaa mbele yake. Faqala li ar-rasul, akaniambia ma khallafak alam takun qad ibta'ta dhahrak, ambia wewe nini kilichokubakisha, mbona hukuja katika vita vya Tabuk kama sisi? Kilichokubakisha ni nini? Ulikuwa na dharura gani? Si wewe mwanzo ulikuwa ushanunua kipandio, ushapanga kila kitu, nini kilichokubakisha? Qultu ya Rasulullah, akasema yeye Mtume Mwenyezi Mungu, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, ingekuwa nimekaa mbele ya mtu mwingine katika dunia hii ningeweza kumpanga kwa uongo mpaka akubali, lakini najua nikikwambia uongo I will pay the price, na juu yake Allah atashukisha wahi atoe aibu yangu. Kwa hivyo ya Rasulullah, mimi nilikuwa na afya mwanzo, hakuna wakati nilikuwa na mali kama wakati huo, nilikuwa nimejiandaa, lakini ni mimi tu uvivu, kujivutavuta, procrastination, kusema kesho, kesho kutwa nitafanya, nitafanya, lakini sina sababu ambayo inakubalika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, amma hadha faqad sadaq, ama huyu amesema ukweli, kwa sababu kabla yake kulikuwa zaidi ya watu 80 wamesema uongo. Qala faqum hatta yaqdi Allahu fik, wewe nenda mpaka tuangalie Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukuhukumu vipi. Asema mimi pamoja na watu wawili ndo tuliosema ukweli.
Tukiwa watatu, Murara ibn Rabi' al-Amiri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Tuliamua kusema ukweli. Asema na hawa watu wawili walikuwa wamehudhuria vita vya Badr pia. Sasa katika hali kama hiyo fitna ikazidi, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu watukate, hakuna kuzungumza na hawa watatu, msizungumze na Hilal wala msizungumze na Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, na msizungumze na Murara, cut them off. Mpaka masahaba wengine waja wake zao, ya Rasulullah, na sisi waume zao, na sisi ni waume zetu tu, mwakate, mwafanyie kila kitu, lakini hata kitandani msistarehe na hao. Hasa Ka'b sema Murara na Hilal wakawa na huzuni, hawatoki nyumbani, lakini mimi mjuaji nazunguka bado Madina, nasema salamu alaikum, vipi? Naona kila mtu anipuuza. Asema mpaka siku moja nikaja kwa mmoja katika masahabi ndugu zangu, nikamwambia, fasallamtu alayhi. Asema nilipokuja kwa Abi Qatada, na ni ibni ammi, ni kazini yangu, nilipomsalimia akawa hapokei salamu. Faqultu Aba Qatada hal ta'lamuni asema billahi hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulah, ambia mbona mwanikata wewe pia ndugu yangu wanikata, wallahi si wewe wajua ninavyompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa nini wanifanya hivyo? Asema fasakat. Faqultu, nikamwambia niambie. Akaniangalia akaniambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua, lakini hatukusemeshi madamu umemuasi amir, umemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hali hiyo ikazidi, asema mpaka nikatokwa na machozi kwa uchungu. Fitna ikazidi. Kuna mgeni amekuja na ametumwa barua na mfalme wa Ghassan, na yule mfalme amepata habari kwamba nimekatwa na watu wa Madina wamenikata. Asema alipokuja huyo mtu alibeba hiyo barua kutoka na ujumbe kutoka huyo mfalme, nikasoma hiyo barua, akaniambia amma ba'd fa innahu qad balaghani anna sahibaka qad jafak wa lam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madyi'ah falhaq bina nuwasik. Asema yule mfalme akaniambia, habari zako zimetufikia kwamba umepata tabu na watu wako wamekukata na kiongozi wenu ameamua kukukata. Ambia wewe si wa kudhalilishwa, njoo huku kwetu tutakukirimu, kwani umekosa pa kwenda? Asema na mimi hali hii nzito ya Madina na huyu mfalme yaniambia hivi. Faqultu hina qara'tu hadha aidan min albala, asema hii ni bala. Qala fatayammamtu biha at-tanawuri fasajjartuha, asema nikaiwasha moto, sajjartuha, nikaichoma ile barua, nikalia, nikaenda mpaka nje ya Madina. Nikaamua kwenda nje ya Madina, nikaenda kukaa kwa majabali siku 40 nilipopata kuteseka. Siku ya 50 nikamwambia mke wangu, nenda kwa familia yako na usije hapa mpaka siku hukumu ya Mwenyezi Mungu itakaposhuka. Basi asema tukafika muda siku 50, na mimi wallahi nina dhiki, niko juu ya majabali kwa muda siku 10, nalia nalia, namwambia Allah nisamehe, ya Allah nimekukosea nisamehe. Asema ilipofika siku ya 50, asema nilipoona dhiki Madina hakukaliki, kila mmoja amenikata, watu washuku imani yangu kama mimi ni munafiki kama ni mu'min. Nikasema Allah, wewe ndio wajua kwamba mimi nakuamini na namwamini mtume wako. Akatoka Madina akahama nje, akaenda nje ya Madina akakaa kwa majabali. Siku ya 50 ikashuka aya. Iliposhuka aya, asema nikapata habari watu naitwa ya Kaab, ya Kaab. Asema niliposikia tu naitwa nilijua aya imeshuka kuhusiana na mimi, nimejua wahi imeshuka, kwa sababu kilio changu na namna nilivyomlilia Mwenyezi Mungu, ya Rab nisamehe, ya Rab nithibitishie kwa watu kwamba mimi ni mu'min si munafiq. Asema nikasikia jina langu nikiitwa. Niliposhuka kutoka jabali nikasikia mtu akiniambia ya Ka'b ibn Malik, abshir abshir ya Ka'b ibn Malik, na bishara na bishara.
Asema nikajua kwamba hiyo wahi iliyoshuka ni wahi ya kusamehewa. Asema nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaniambia, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundhu waladatka ummuk. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Ka'b, nakubashiria bishara, habari nzuri, habari njema, the best news ambayo hujawahi kusikia toka mamako akuzae. Qultu amin indika ya Rasul Allah am min indillah? Ya Rasul Allah, habari hii njema ni kutoka kwako ama imetoka kutoka Mwenyezi Mungu? Qala sallallahu alayhi wasallam, bal min indillah. Akaambia hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. Allah ameshukisha aya kwamba amewasamehe watu, na katika watu ambao waliosamehewa we mmoja wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Tauba, laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah sema laqad taba Allah, Mwenyezi Mungu amewatubia na kuwasamehe. Ala nabii, mtume wake amesamehewa madhambi zake, walmuhajirin pia wamesamehewa, wal ansar pia wamesamehewa, wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, katika wale ambao waliamua kumfuata mtume wakati mzito na wakati wa vita ilikuwa nzito, nayo ni vita vya Tabuk. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, na baada ya watu wengine kuwa katika hali nyoyo zao zilikuwa zabadilika, tuende tusiende, na wengine wakadhihirisha unafiki wao. Thumma taba alaihim, Allah pia Allah amewasamehe. Innahu bihim raufur rahim, kwa hakika Allah ni mwingi wa kuwahurumia waja wake na ni mpole kwa waja wake. Allah is very kind to his servants. Kisha Allah akataja wa ala thalatha, na wale watatu nani? Ka'b na Hilal na Murara. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao waliobakia nyuma, hatta idha daqat alaihim al-ardh, mpaka wakasikia dhiki ndani ya katika dunia, kila wanapokwenda wanapotembea hawana raha, kwa sababu hakuna mtu anayewazungumzisha wala hakuna mtu anayewapokea wala hakuna mtu ananunua vitu kwao wala hakuna mtu anayeuza, mpaka familia zao mpaka wake zao. Asema hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, bali walikuwa wanabanwa katika nje, bali katika kifua chao pia wanabanwa, wanasikia dhiki, kwa sababu vipi mimi leo nimejifunanisha na munafikini? Ikawa ile majuto, kwa nini mimi nimekubali starehe na uvivu na kusema kesho kesho na kujivutavuta na kuwa mvivu? Kwa nini nimekubali raha za siku mbili ikanifanya mimi nikose fadhila ya jihad, na ikanifanya mimi nikose fardha ain, na ikanifanya mimi nipate madhambi? They were majuto. Sasa dhiki kwa watu na kwa moyo katika kifua chao pia walikuwa inawaka moto, kwa sababu alhasra, majuto na dhiki walikuwa wanasikia. Allah subhanahu wa ta'ala asema qala thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Allah amewasamehe na amewatubia. Kwa hakika Allah ni mwenye kukubali toba ya waja wake kwa wingi na ni mwingi wa kuwahurumia waja wake. Kisha hapo hapo Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kuweni katika wale ambao wanaosema ukweli. Sasa wale ambao hawakusema ukweli wakaapa, hawakupata dhiki, hawakukatwa. Rasul anasema nyinyi mna excuse hiyo hasa, wallahi ya Rasul tuna excuse, basi nendeni. Sasa hawa ambao waliostarehe kwa uongo kwa siku kadhaa, Baada ya siku 50 hawa walipata dhiki siku 50 na hawa walipata furaha siku 50. Furaha yao siku 50 ya kusema uongo, uongo wao iliwasaidia kwa muda siku 50 peke yake, lakini hasara waliopata kwa kusema uongo ni hasara ambayo hamna mfano wake. Na hao pia Mwenyezi Mungu awaangazia, sema sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'ridu anhum. Allah asema na watakuwa ni wenye kukuapia hawa unapoendea. Kwa nini? Ili usiwaangalie na usiwe ni wenye kuwafuatiliza na kuwadadisi. Al-Rasul asema fa'ridu anhum innahum rijs. Ar-Rasul asema na wewe pia mtume wangu, si wamekudanganya, na wewe pia wapuuze, hao ni watu wachafu. Allah anawadescribe kwamba hao ni wachafu. Kwa nini? Hawakwenda jihad. La pili, wamesema uongo. La tatu, wakahapa kwa uongo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa fa'ridhu anhum, wanakuwa sikizeni, sayahlifuna billahi lakum, na wanakuwa pia kwa jina Mwenyezi Mungu juu yake. Idha mqalabtum ilayhim, unapokuwa kujia na wanapokuzungumzisha na unapoendea. Kwa nini? Litu'ridu anhum, ili usiwe ni wenye kuwakemea, ili usiwe ni wenye kuwafatizia, ili upate kuwapuuza kwa makosa waliofanya. Ar-Rasul ambiwa fa'ridhu anhum, usiwafanye, si wametaka wapuuze, wachana nao na uwapuuze. That's what they wanted, give them what they want, hata usiwafuatilize. Kwa nini? Eti kwa sababu wamewasamehe? La, Allah asema innahum rijs, hawa ni wachafu na nimewaweka waje kukutana na mimi siku ya Kiyama. Allah asema innahum rijs wa ma'wahum jahannam, na nawangojea siku ya Kiyama nitawaingiza motoni. Wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksabun, kwa sababu jazaan bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale ambao waliochuma kwa mikono yao. Kisha Allah asema yahlifuna lakum litardhu anhum, na wanakuapia ili uwe radhi na wao, wajue kwamba ar-rasul asikasirike. Fa in tardhu anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin. Allah amwambia mtume wake, ikiwa wewe umewaridhia ujue kwamba mimi sijawaridhia, na wala wasiwaridhii watu ambao ni mafusak wametoka katika taa yangu. Ya akhi, subhanallah, ukisikiza hizi aya za Suratu Tauba, hawa waliteseka kwa muda siku 50 kwa sababu ya kusema ukweli, lakini baadaye imekuja faraja kutoka Mwenyezi Mungu. Hao ambao wakajiona ni wajanja wakasema uongo, basi walipumzika kwa siku 50, lakini baada ya siku 50 uongo wao ukabainika na wakaahidiwa. Imagine watembea katika ardhi, wewe ushaambiwa wewe hauendi kwingine, una sehemu yako katika Jahannam inakusubiri, you have a place waiting for you. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta faraja aliposikia kwamba Kaaba amesamehewa, akafurahi, akasema ya Rasulullah, inni min taubati an akhla'a min mali sadaqatun ila Allah, mimi ikiwa Allah amenisamehe mali yangu yote nitatoa sadaqa, nimshukuru Allah kwamba amenisamehe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia no, amsik alayka ba'd malik fahuwa khairun lak, zuia baadhi ya mali yako, usitoe yote, toa baadhi sadaqa, wasaidie wasiojiweza, lakini baadhi ya mali zuia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapokuwa na hasira au anapokuwa na huzuni au anapokuwa na furaha hufanya uamuzi, lakini uamuzi ule huenda akili imemkoroga. Kwa sababu ya hasira hajijui, kwa sababu ya furaha hajijui, kwa sababu ya huzuni hajijui, yafanya uamuzi sio kwa sawa. Wangapi kwa sababu ya huzuni yuamua kunywa sumu na kujiua na yuafa, they commit suicide. Wangapi kwa sababu ya furaha hutoa ahadi ambao hawawezi. Kama wanasiasa wakiona watu mahali wengi, ile morali na mimi nitafanya hivi nitafanya, baada siku mbili siku tatu wasema ai, na kweli nilisema hiyo. Furaha hajijui. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam ajua hii ni emotions, ni hisia, wacha atulie. Rasul akamwambia Amsik alayka ba'dha malik, usitoe yote, zuia baadhi, fahuwa khairun lak, usije baadaye ukajuta, ni bora ubakishe. Katika darsa nne au tano muhimu kuhusiana na hii kisa ya Ka'b ibn Malik, darsa ya kwanza muhimu tujue kwamba jihad ni ambaye ni fardhu aini aina tatu. Imma mmeamrishwa na kiongozi, au la pili mmekuwa ni wenye kuvamiwa mji wenu au nchi yenu, au hali ya tatu mmekutana safu mbili. Kwa hivyo katika hali kama hii ukikimbia wewe, ama usipoenda ama usipohudhuria, utakuwa umepata madhambi makubwa sana. Faida ya pili ni kwamba mtu akipata fursa ya kufanya khairi asiakhirishe. Ukipata fursa ya kufanya khairi usiakhirishe. Kwa nini? Kwa sababu huenda Allah akakupa fursa akakufungulia mbele yako mlango wa khairi ukafunguliwa. Katika kumkosea adabu Mwenyezi Mungu ni Allah akufungulia mlango mbele yako kisha uipatie mgongo na usifuate. Ni katika makosa makubwa katika kumkosea adabu Allah. Allah amefungua khairi mbele yako na una fursa na una uwezo, mlango wa khairi umefunguliwa. Allah amekwambia haya, karibu fanya khairi hii, waipatia mgongo na huangalii. Ni katika suul adab ma Allah, katika kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Amewanyima watu khairi hiyo akakupa wewe, na wewe ukaamua kuipatia mgongo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini mkiitwa na Allah na mtume wake katika mambo ambayo yatakuja kuyafaa katika imani yenu na kuhuisha maisha yenu duniani na akhira, na mupate kufanikiwa, muwe ni wenye kuitikia. Allah akikuita, mtume wake amekuita, fanya hii, usipatie mgongo, fanya hiyo khair. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Na usipofanya, Allah amekuita, mtume wake amekuita, fursa unayo, uwezo unayo, na ukaamua kuipatia mgongo, what happens to you? Angalieni aya Mwenyezi Mungu amaliza vipi, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Jueni ya kwamba itafika wakati hiyo khairi Mwenyezi Mungu hatakupa hiyo fursa tena. Si ati kwamba hiyo chance haitakuja, la, Allah atafunga moyo wako, hautataka kufanya hiyo khairi tena. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ataziba moyo wako. Si umekataa, umeitwa, fursa unayo, uwezo unayo, ukakataa, Allah atafunga mlango huo. Na waona khairi mbele yako na hufaniki. Ramadhani imekuja, wasema nitafanya khairi, lakini Allah amekukataza. Allah hataki ufanye khairi, ya kuweka huko nyuma. Kwa nini Allah yomweka mja nyuma? Kwa sababu yeye ndo alianza, yeye ndo alianza. Allah yakupa fursa, waipatia mgongo. Allah yakupa fursa, waipatia mgongo. Allah yakufungia. Waona watu wamaliza Qur'ani, wewe washindwa kumaliza. Waona watu wafanya khairi, wewe washindwa, na hauna sababu na wataka, lakini Allah hatakuruhusu. Allah hatakuruhusu. Kwa hivyo ni hatari pindi Mwenyezi Mungu amekupa fursa na hutaki kutumia. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Waliyadhu billah. Nimesema faida nyingine, lakini nitataja faida tano. Katika sunna ambayo tumesema ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam ni sunna mtu anapokuwa ametoka safari kuanza na msikiti, kuswali raka mbili kisha uende nyumbani. Bali si ni katika makosa ikiwa umetoka safari uende nyumbani kwa mke wako usiku, unless wewe umemwambia, unless wewe umefanya nini, umemjulisha. Kwa nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka jihad, akifika mida za jioni ama usiku, ambia msiingie Madina, wacha watende watu waambie kwamba masahaba wamekuja, tutaingia asubuhi. Kwa nini? Ili kama mwanamke mtu amtaka mke wake ametoka jihad, kama yohitaji mke kujinyoa ama kutengeneza nyuma ama kutengeneza nywele yake, Aje apokee na mke yuko katika hali gani? Hali nzuri. Na haipendekezwi mtu kumwendea mke wake ghafla, wamwingilia nyumbani ghafla, kwa sababu utaona baadhi ya mambo ambayo yeye hafurahi uone na wewe hufurahi uone. Hapendi uingie nyumbani ili hali iko chafu, na hapendi wewe na wewe hupendi uingie nyumbani ili hali nyumba hali hairidhishi. So Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia tuwapatie fursa wake zetu, tuwapatie fursa wake zetu wajitengeneze, watengeneze nyumba zao, ili ukiingia uone ya kukuridhisha na wao waridhie kwamba umepata nyumba na umepata wao katika hali gani? Hali nzuri. Nafikiri imefahamika. Katika faida nyingine ni kwamba inapendekezwa unapomrudia Mwenyezi Mungu na umefanya makosa na wataka kurekebisha hali yako, wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, katika khairi waweza kufanya ni kutoa sadaka. Ulama wasema fiha istihbabu sadaqati inda tauba, ni mtu kutoa sadaka baada ya kumtubia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubali toba yako. Kwa nini tunasema hivi? Allah amejalia sadaka ni sababu ya kufutiwa madhambi yako. Sadaka ni sababu ya kufanya nini? Ya kufutiwa madhambi yako. Katika faida ya mwisho ya kisa ya Ka'b ibn Malik nitakayotaja, nimetaja kisa faida zaidi ya 48, ni mtu kujutia. Wajua kawaida hufai kujuta kwa yale yaliyopita, sio? But kama kuna kitu atakana ujute, ikiwa kuna khairi ulikuwa ufanye ikakupita, lazima ujute. Na ni katika ishara ya imani ni kwamba kama fursa imekupita, mathalan ulisikia adhan salat al-fajr ukiwa juu ya kitanda, ukajigeuza ukajigeuza, ukasema taswali jamaa msikitini, mara ghafla baadaye watu washatoka msikitini ndio umeamua kuinuka. Watakana ujute kwamba salat al-fajr imekupita maa al-jamaa. Na mtu hatakikani kujuta yale yaliyopita isipokuwa ikiwa ni khairi imekupita. Kama ni khairi imefanya nini? Imekupita, au ni shari umefanya, ni makosa umefanya nini? Umefanya. Nafikiri nitakomea hapo kwa sababu ya wakati.